Naomba serikali tusaidie. Cha kwanza nachotaka mimi nataka mitaro, maana maji tunasumbuka sana. Mfano hususan kama hapo nyumbani kwangu, yani nyumba ipo katikati imezungukwa na maji, tunashindwa tufanyeje? Tumelia hiki kilio ni cha muda mrefu, tunateseka sana sisi huku tulioko huku bondeni, tunashindwa hata sehemu ya kupita, barabara ni shida. Tumeshaongea sana kwa viongozi, lakini bado hili swala halijapata mwafaka. Tunadanganywa tu, mitaro, mvua ikinyesha mtiririko wa maji wote unateremkia huku kwetu. Tunaomba serikali, kama mnatusikiliza kabisa, sisi wamama huku tulioko bondeni tunahitaji mitaro ya maji inayopitisha maji, maji yapate mwelekeo wa kupita.
Wanafunzi wanahangaika, hata barabara huku kupita magari na magari yanashindwa kupita, hata wanaleta marehemu wetu wanashindwa kupita, inabidi watu yani wawashushie mbali, wambebe marehemu amlete huko.
Serikali iliangalie kwa macho mawili ili tatizo. Ni shida. Watoto kwanza, ikianza kunyesha mvua tunapata mawazo wakiwa wanatoka shuleni. Hata kama ulikuwa unapika mama, utauacha ugali ili umfuatilie mwanao ili ukamvushe mto. Sasa kama mabarabara menyewe yanakuwa kama vile mtoni hivi, tunafanyaje sasa? Tusaidiwe, yatengenezwe mitaro, ijengelewe, maji yawe yanatiririka, yawe yanaenda mahali pake, sio kwamba yawe yanatapakaa kwenye majumba ya watu. Hata watoto wakiwa wanatoka shuleni tutakuwa na amani ya kwamba kuna kakaravati fulani watavukia pale, watakuja nyumbani.
Hili eneo ambalo ndugu waandishi tuko hapa, tunaomba pia tupate daraja dogo. Kwa maji jinsi ambavyo yanakuwa ni mengi, inapelekea mawasiliano toka mtaa huu wa Mageuzi na mtaa jirani wa Butengwa yanakosekana. Hata na kuna wanafunzi ambao wanasoma shule za juu hapo kama Ndembezi shule ya msingi hawawezi kwenda shule. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Lakini pia tukumbuke kuna wengine ni wagonjwa, inaweza ikapelekea pia wakakawizwa kupelekwa hospitalini kutokana na miundombinu kuwa mibovu. Lakini pia changamoto nyingine ni kwa baadhi ya wananchi kulima maeneo ya mto. Kwa hiyo imepelekea njia ya mto kupotea na kupelekea sasa maji pia kukosa uelekeo na kuingia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo hata na hili pia ni changamoto. Wamekuwa wakijulishwa acheni kulima kwenye mkondo wa mto, lakini bado ni changamoto, hawaelewi, hawasikii. Mpaka wengine nafikia hatua wanasema sasa kipi ni bora, kula chakula au tuje tupate taarifa za kufa kwa mtu? Wao wanaona kidogo kulima na kupata chakula ni bora zaidi kuliko